Katika mtiririko wa somo letu tulifika kwenye kipengele cha 5 ambacho kinasema kubali gharama ili kuleta furaha katika maisha yako. Ni vizuri kubali kuleta gharama, lakini siku ya Jumatano ya wiki hii tulifika tukajifunza habari za Yusufu na mdogo wake Benjamin, na hii tuliona jinsi gani Yusufu alifanya baada ya kuuzwa utumwani, lakini kumbe Mungu alimpeleka kule akiwa na makusudi maalum. Wakati mwingine tunajifunza, unaweza kwenda mahali ukadharau na ukaona ni vibaya, kumbe kwenda kwako Mungu ana sababu. Kwa hiyo Yusufu yeye alianza kuota ndoto akiwa mdogo, anaota ndoto, anawaambia ndugu zake kwamba nimeota ndoto, miganda inaniinamia. Wale wakakataa, wakasema haiwezekani, wewe unataka sisi tukusujudie wewe nani bwana, hatuwezi kukusujudia. Kwa hiyo pia kila akiota ndoto anaielezea, akiota ndoto anaelezea. Ile hali ikawagusa na wakawa hawapendi, ndugu zake hawakupenda. Bwana asifiwe. Nataka kuambia kuna wakati mnaweza kuwa mmezaliwa pamoja, lakini mwingine akawa hakutaki na hakupendi. Uongo kweli? Wako wengine wako, yaani kabisa umezaliwa baba mmoja mama mmoja, mkikutana kwenda kwenye kikao hivi tayari mtu anakuwa anakuja sura, hapendi, hapendi kabisa, yaani si inatokeaje? Unajua, najifunza pia Esau na Yakobo. Hawa watu pia nao walikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Esau na Yakobo utaona vile walivyo. Kwanza walikuwa wako wanashindana kwenye tumboni, wanashindana, wanavutana tumboni. Kwa hiyo inaweza kuwa pia mtu mmezaliwa pamoja, ukaanza unaweza ukashangaa kuna hali inatokea, humpendi tu yule mwenzako, yaani unajisikia tu kutokumpenda, ila siku akifa unalia. Bwana asifiwe. Kama umefanikiwa kwenye familia yenu wote mnashikamana, mnacheka, yani mnaoneana hamu, kwa nini fulani hayupo? Yani ikatokea hiyo, mshukuru Mungu sana. Lakini karibu familia nyingi kunakuwa na hiyo hali, kunakuwa na friction, kuna msuguano, yani unakuta hali fulani ya kutokuwa pamoja. Mnaweza kupanga mambo ukashangaa, yani tu yani mwingine anasema huyu anapendwa kuliko mimi, huyu nini, yani huyu anaonekana yuko mbele mbele kuliko mimi. Na ikatokea mama basi ule ukoko jikoni huwa anamwekea wekea hiyo, yani hiyo ndio shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya. Kwa hiyo ile hali inatokea na inaleta namna fulani ya ufa unatokea. Sasa hiyo hali ikatokea hiyo kwa Yusufu na ndugu zake. Kwa wakati anaota zile ndoto anawasimulia, wao hawakupenda. Ikafika mahali wa chuki ikazidi. Baba yao alipomtuma Yakobo, alimtuma Yusufu aende kule machungani walipokuwa wanachunga wale ndugu zake, wanachunga kule, wanachunga ng'ombe, wanachunga ng'ombe. Sasa akawaambia, hebu wapelekee farisi ndugu zako hawa na uangalie wana hali gani. Wao wakati Yusufu wakati anaenda, wanamuona yule anakuja, wakasema yule bwana wa Mungu yule tayari chuki ikaanza. Sasa tumuue. Mwingine anasema tumuue, tumuue bwana. Anasema hapana, tusimuue, ila tumuuze. Mwisho akafika mwafaka tumuuze. Maana alisema tukimuua tutachukua kanzu yake ambayo alipewa na baba yake nzuri, alikuwa anaivaa, tutaichukua, tutachinja mnyama, tutapaka damu, au yeye mwenyewe tukimuua tunapaka damu, alafu tunamwambia ameliwa na wanyama. Wakatengeneza uongo, lakini akasema tusimuue, tumuuze, tumuuze kwa Ishmaeli. Tukimuuza Ndio hicho. Alikuwa baraka. Hakikisha unakuwa baraka katika familia na jamii inayokuzunguka. Sema amen. Bado sijakusikia, sema amen. Yaani uwe baraka katika familia unayo, familia yako na jamii inayokuzunguka. Uwepo wako uwe baraka kama Yusufu alivyokuwa baraka. Uwe baraka. Yaani uwepo wako ukishafika watu wanasema hey, jamani kafika. Hii kila mtu anacheka, anafurahi. Sema amen. Uwe baraka kwa wakwe zako. Sema amen. Uwe baraka kwa nani? Bora mnasema kidogo kidogo. Uwe baraka kwa nani? Kwa wakwe zako. Yusufu alikuwa baraka katika jamii ile inayomzunguka na hata pale kwa Potifa penyewe alikuwa baraka. Maana yake kila kitu alichogusa Yusufu kilibarikiwa. Uwe baraka kwa mke wako. Uwe baraka kwa mume wako. Uwe baraka kwa ndugu zako. Uwepo wako siku akifika wanasema hey, chapona. Wababa mlibaha. Mlibaha. Mliwasema. Wanasema chapona. Yaani uwepo wako tayari unakuwa ni baraka. Watu wote wanafurahia uwepo wako. Na ndio hiki tunataka kufanya. Uwepo wa kanisa Ipagala, watu wasijutie, wafurahi kwa sababu kanisa ni baraka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kanisa, uwepo wa kanisa hapa Ipagala, watu wasijute. Nasema hili kanisa bora wangelitoa tu, moja hapa tulitaki. Waseme kanisa. Unajua, ngoja nikwambie, majirani wote wanaozunguka wanajua umuhimu wa kanisa hili. Sema amen. Hakuna kujuta. Kama Yusufu alipokuwa pale, hakujuta uwepo wake. Na sio hivyo tu, hata wewe uwepo wako kanisani uwe baraka. Yaani tufike mahali mimi ninapo, yaani nikikukosa roho inakuwa juu juu. Hey, jamani, mbona fulani hayupo? Jamani, jamani, jamani. Hebu nini kwa? Yaani moyo wangu unakaa juu juu kwa sababu ya vile ulivyo baraka. Hapo vipi? Hapo vipi? Yaani unakuwa baraka kiasi kwamba pengo lako ni jino la mbele, sio mwanya. Haleluya. Unajua jino la mbele likitoka inakuwa barabara wala sio mwanya. Lakini kuna watu hata wakiondoka hawaonekani, maana ni jino la chumbani. Mpaka watu waseme ndio so aligo. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako ni jino la mbele ama chumbani? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako jino la mbele au la chumbani? Maana jino la chumbani wana watu walionaje ovyo ovyo. Lakini la mbele ukifanya haleluya, wanasema haleluya, tunaona. Yaani wanaona pale pale. Sema amen. Sema amen. Yusufu alikuwa baraka. Uwepo wa Yusufu pale ulikuwa baraka. Potifa alifurahi. Unajua hata wewe unaweza kuwa pale nyumbani unapokaa, inaweza kuwa ni kijana uko pale nyumbani, unaaminika kiasi cha kuachiwa kila kitu. Yaani ikitokea, unajua mfalme alikuwa na vitu vingi, huwa vyote havikumbuki. Alibaki anasema, mjamuuliza Kifaransa, muulizeni fulani, muulizeni fulani, muulizeni fulani. Unajua kuna watu wanaweza kuaminiwa katika jamii au katika mahali wanapoishi, wanaaminiwa kiasi kikubwa hata kama hawajazaliwa hapo, wanaaminiwa, sio kuaminiwa tu, na kupendwa pia. Haleluya. Ngoja nikwambie, mimi mmoja wapo nilikuwa naaminiwa. Halafu sio tu kuaminiwa, nilikuwa napendwa.
Sema amen. Nakupa mfano. Nilipokaa mimi kwa mchungaji Muhina, nilikuwa assistant pastor pale mjini, kanisa la mjini, assistant pastor kanisa la mjini pale hapa hapo hospitali pale, ndiye kanisa la pembeni. Nimekuwa mchungaji msaidizi pale. Wakati nilipokuwa mchungaji msaidizi pale, nilikuwa baraka. Nilikuwa naenda mpaka jeshini huko shambani, mzee alikuwa na shamba. Nilikuwa naenda kulima kule mzee Muhina, nalima bustani, nalima spinach. Usione hivi, mimi napiga jembe, usione hivi. Mimi wala sijakaa kwa kulegea, nikipiga jembe mpaka utashangaa. Nililima spinach mpaka nilikuwa napeleka tenda jeshini. Nikiuza kwa jeshini, kulikuwa na mtu mmoja, askari mmoja anaitwa Mhango. Wewe unamfahamu? Mhango yule unamfahamu? Nilikuwa yeye alikuwa boss kule, nikishafika kule jeshini, alikuwa nani sio? Ana korokoro hapa. Si alikuwa anaitwa Sameja, si alikuwa Sameja. Alikuwa anaitwa Sameja na huko. Sasa ikifika pale yeye anapokea mzigo, napima mzigo wangu, napewa hela. Nikipewa hela sichukui hata mia. Moja kwa moja naenda kumpa mzee Muhina zote. Haijalishi ananipa mia na nilikuwa sipewi hata mia, na kesho naenda shamba. Unaweza kusema ujinga, wala sikuwa mjinga. Ule ujinga ndio uelevu wa sasa unaponiona hivi. Nilikubali yote, na katika kukubali yote ndio hii mnayoniona, hii mnayoniona. Na ndio maana ukijizuia baraka zangu na wewe utakuwa baraka, itakutia mfukoni. Maana Mungu akiamua, Biblia inasema akifungua hakuna anayefanya. Mbona msemi kwa sauti au mnaonea wivu? Mungu akifungua hakuna anayefanya nini? Hakuna wa kufunga, na akifunga hakuna wa kufungua. Ndio kanuni yake. Nilifuga kuku pale kwa mzee Muhindi. Nazungumza hii sio kwa siri, mtu yote anajua. Huyu alikuwa mshirika huyu. Wakati ule alikuwa mshirika huyu, yule alikuwa mshirika. Hebu simama bwana na wewe leo uchukue na wewe. Huyu alikuwa mshirika wangu wakati niko pale. Huyu alikuwa mshirika wangu. Haya ninayozungumza anajua huyu. Nilifuga kuku, yaani asubuhi zikifunguliwa makuku yale yanatoka majogoo yenye kishindo. Yaani aisee. Yaani ilikuwa ni kuku ukifungulia alafu hakuna kideri wala nini. Makuku yalikuwa yamekubali. Sio hivyo tu, nililima cabbage, unakumbuka? Kisehemu kidogo cabbage zilikubali, nikafunga magunia magunia cabbage. Uwepo wangu ulikuwa baraka na wala hawakujuta kuwepo kwangu. Umemsikia mchungaji alisema neno moja alipofiwa na mshirika, akasema, Mungu laiti ungeniuliza nani aondoke, ningekuchagulia mtu wa kuondoka, huyo aondoke. Anasema ningekuchagulia mtu wa mwingine aondoke, sio huyu. Huyu asingeondoka. Nini? Uwepo wake ulikuwa baraka, na wewe unatakiwa kuwa baraka. Unapokuwa kanisani uwe baraka, unapokuwa nyumbani uwe baraka, jamii inayokuzunguka uwe baraka. Watu wasifunge hasira kwamba huyu, mpaka watu wengine wanawaza yeye huyu hata ningekuwa ni mchawi ningemroga afe, kwa jinsi wanavyokuchukia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yusufu alikuwa baraka. Unaweza kukuta mtu mwingine pale tu anapokaa kashakwazana na jirani, huyu amekwazana hawaongei, na huyu hapa naye hawaongei, na yule kule hawaongei, alafu asubuhi anabeba Biblia anakuja kanisani anasema nimeokoka. Wala anasema kama ulokole hivi hivi hamna, haukuwa baraka. Sema amen. Unajua walokole wako hivi hivi, ninavyoendelea kuelezea wanasema mbona hasomi Biblia? Yeye anayosema ndio ya Biblia hayo. Wanafikiri mpaka nitakuwa. Kwa nini unafikiri natoa kichwani? Yamo. Sema amen. Sema amen. Katika masomo ambayo tunayasoma anasema unapotaka kwenda kuhutubia mahali lazima ile hotuba ikae kichwani. Sio tu unajua ikae kichwani na unaweza kuielezea. Na mimi ninachokueleza nakielewa. Sema amen.
Uwe baraka. Yusufu akawa baraka. Njaa ilipotokea Kanaani, ndugu zake wameenda kutafuta chakula. Walipofika kule, Yusufu aliwatambua ndugu zake. Sema amen. Sema amen. Akawatambua ndugu zake. Alipowatambua ndugu zake, moyo wake ukafurahi, lakini akajizuia. Wakati wanafungiwa ile mizigo, akasema zile hela zao weka huko ndani, weka, weka, weka. Akawekea hela. Walipoweka zile hela, wakaondoka. Walipotoka tu Yusufu akaagiza, kamata wale, rudisha hapo. Alipowarudisha, akasema hapa na pesa hazionekani, pesa zipo hapo. Sasa fungua, fungua, fungua. Sasa sisi hatukuchukua jamani, sisi fungua. Wamefungua. Hii mfungua mzigo mwingine, hela mwingine. Wakabaki wameshangaa, mbona tulilipa? Lakini kumbe Yusufu alifanya makusudi. Alitaka baada ya pale, alijua anachokifanya. Wakishaenda atawarudisha tena. Sema amen. Alipowarudisha, unajua kilichofanyika? Kwanza kiliandaliwa chakula. Akasema andaa chakula nile nao. Kwa hiyo akala nao chakula. Ndio tunasoma maandiko hapo hapo, tunasoma maandiko, tukimaliza tunaenda mbele zaidi. Muda unaniacha. Mwanzo 43 mstari wa 15 mpaka wa 34. Basi hao watu
Basi hao watu wakatwaa zawadi ile, wakatwaa na fedha maradufu mikononi mwao na Benyamini, wakaondoka wakashuka mpaka Misri, wakasimama mbele ya Yusufu.
ndio.
Naye Yusufu alipomwona Benyamini pamoja nao, akamwambia msimamizi wa nyumba yake, uwalete watu hao nyumbani, ukachinje na kuandalia, maana watu hao watakula pamoja nami adhuhuri. Yule mtu akafanya kama Yusufu alivyomwambia, naye akawaleta pamoja watu hao nyumbani mwa Yusufu.
Ndio.
Lakini watu hao wakaogopa kwa sababu wameletwa nyumbani mwa Yusufu, wakasema, kwa sababu ya fedha zile zilizorudishwa katika magunia yetu mara ya kwanza tumeletwa humu, apate kutushtaki na kutuangamiza na kutuangukia, atutwae sisi kuwa watumwa na punda zetu. Mstari wa 15, 19. Wakamkaribia yule msimamizi wa nyumba ya Yusufu, wakasema naye mlangoni pa nyumba, wakamwambia, tazama bwana, kweli tulishuka mara ya kwanza ili tununue chakula. Ikawa tulipofika nyumba ya wageni, tukafungua magunia yetu, kumbe fedha za kila mtu zilikuwako kinywani mwa gunia lake, fedha zetu kwa uzani wake kamili. Nasi tumezileta tena mikononi mwetu. Nasi tumeleta fedha nyingine mikononi mwetu, amewapa akiba katika magunia yenu. Fedha zenu ziliniwasilia. Kisha akawatolea Simeoni.
Umeona, anawaambia, anawatoa hofu baada ya pressure ile kwamba sasa mambo yameharibika.
Mtu yule akawaleta wale nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, akawatawadha miguu, akawapa punda zao chakula. Wakaiweka tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu madhuhuri, maana wamesikia kwamba watakula chakula huko. Alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwa nyumbani mwake, wakamwinamia mpaka chini.
Aha, ndoto ile inafanya nini? Ndoto inafanyaje? Miganda inafanyaje? Inainamia. Sasa hapa ndoto inatimia, wanamuinamia mpaka chini.
Akawauliza hali yao akasema, je, baba yenu yule mzee mliyemnena hajambo? Angali hai? Wakasema, mtumwa wako baba yetu hajambo, angali hai. Wakainama wakasujudu. Akainua macho yake akamwona Benyamini nduguye mwana. Nitarudia 29. Akainua macho yake akamwona Benyamini nduguye mwana wa mama yake, akasema, huyu ndiye ndugu yetu mdogo mliyemwambia habari zake. Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Yusufu akafanya haraka kwa sababu Moyo wake ulimwonea shauku nduguye, akatafuta pa kulia, akaingia chumbani mwake akalia humo. Akainua, akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula. Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao, na wale Misri waliokula pamoja naye peke yao. Maana Wamisri hawawezi kula pamoja na Waebrania, kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri.
Ndiyo.
Wakaketi mbele yake, mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake, na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao.
Ndiyo.
Wakapelekewa sehemu za chakula kutoka mezani pake, lakini akazidisha sehemu ya Benjamini iwe kubwa mara tano kuliko zao.
Ndiyo.
Wakanywa, wakafanya furaha pamoja naye.
Wakanywa wakafanya nini? Furaha. Yusufu alitamani furaha hii. Ndio maana wale ndugu zake hakuwatupa kihivyo. Alitamani furaha ile. Ndio maana walipoletwa akasema kiandaliwe chakula, chakula kikaandaliwa. Na baada ya kuandaa kile chakula wakala, lakini Benjamin alimzidishia mara 5 zaidi. Sema amen. Unafikiri unaweza kujifunza kitu gani? Jumatatu nilisema Yusufu aliwasamehe wale ndugu zake. Hakuwa na kinyongo nao, pamoja na kwamba walimuuza. Alifanya nini? Aliwasamehe. Moyo wa msamaha ni wa kimungu. Sema amen. Yusufu aliwasamehe wale, hakuweka kitu ndani ya moyo wake. Na kama angeliweka kitu ndani ya moyo wake, basi asingeweza kuwafanyia hayo mazuri aliyowafanyia. Na ukiendelea kusoma kule mbele utaona kwamba mfalme alisema, anamwambia Yusufu ndugu zake awalete wazazi wake katika nchi ya Misri. Wakaenda wakachukuliwa, wakafika katika nchi ya Misri, wakapewa mji. Mtu ambaye alikuwa mtu wa kudharaulika tena kuwa waziri mkuu na chakula hakitoki bila yeye. Unaona Mungu anapotoa heshima. Kwa hiyo kingine hapo unajifunza kwamba usio na mdharau mtu, huwezi jua kesho itakuwaje. Uongo kweli? Unaweza kushangaa unaona mtu wa kawaida kawaida, wewe ukimwangalia tu unaona kama unamdharau. Mimi nataka kukuambia hivi, kama rafiki yangu mchungaji Mafimbo siku moja alikuja, ilikuwa ni hapa kanisani au wapi, akasema unamuona mtoto mdogo pengine ni binti, wewe unampiga, hujui kama unapiga mke wa mtu. Wewe unamuona umepiga mtoto, lakini yule ni mke wa mtu, unapiga mke wa mtu, unamdharau, huwezi jua kesho. Katoto unakaona kana mafua hapa nini yeye? Ana mafua. Lakini hujui kwamba wewe ni mume wa mtu unayempiga huyo. Kesho anategemewa kwenye familia. Uongo kweli? Halafu kesho kesho na kesho kutwa unashangaa unamuona yupo mahali ambapo hukutegemea kabisa kabisa. Yuko anakaa anafanya kazi mahali ambapo hata akili yako haiwezi kukubali. Kwamba na huyu hapa hapa hapa. Yusufu ndugu zake walidharau. Wakaona kwamba huyu nani huyu? Tena anatuambia sisi watoto tutamwinamia. Nani anaweza kumwinamia? Lakini Mungu akatimiza kile alichokisema. Kweli wakamwinamia. Lakini kikubwa cha kujifunza hapa, aliwasamehe ili kuleta furaha katika maisha, ili afurahi na ndugu zake. Wakati anawaona ndugu zake wengine bado walikuwa hawajaelewa elewa, wanajiuliza ni nani Yusufu, ni nani? Yaani hataki kwamba huyu Yusufu bado alikuwa hajaelewa. Yusufu anatoka anaingia chumbani analia, alafu anachukua maji ananawa, anatoka tena. Sema amen. Sema amen. Huku anaonyesha kwamba yuko vizuri, lakini kumbe ndani alikuwa analia, akikumbuka yale yote na akiwakumbuka wazazi wake. Alikuwa analia. Mimi nilitoa mfano Jumatatu nikasema wakati baba yangu alipokufa mwaka 82, mimi nilikuwa tayari nimeshaokoka. Bwana asifiwe. Nilikuwa tayari nimefanyaje? Nimeokoka. Baba amekufa, Sasa wapendwa wana wa ajabu sana. Akaniambia bwana, mimi niko Lindi, naitwa na baba yako amekufa, nimefika pale. Hawakusema baba amekufa, walisema babu yako anaumwa sana. Babu anaumwa. Na walijua mimi nampenda sana babu. Yaani nilikuwa nampenda na babu ananipenda. Kwa hiyo nilipofika Masasi mjini pale, haya. Nikapokelewa na wachungaji na mzee wa kanisa wamenipokea. Oh, babu yako anaumwa sana nini. Sasa niwaambia basi niacheni niende, nasema utaenda kesho, usiende leo. Kumbe wajanja wanataka kutengeneza namna ya kupunguza nguvu ya kilio. Tumefika jioni, nikashangaa mchungaji yupo, mchungaji Obadia, mchungaji yupo na wazee wa kanisa, tunaongea ongea nini na nini, chakula kimeletwa, tumekula. Baadaye wananiambia nipige magoti. Sasa nipige magoti nafanyaje? Nikapiga magoti. Basi maombi, wapendwa, wakaanza maombi, wanatafuta namna ya kuniambia. Baadaye weka mkono, wakaweka mikono. Baba yako amekufa. Kwenye maombi. Nikasema wale wajanja wewe. Maana yake wakijua bwana akilia, atalia huko na maombi atatulia. Basi baada ya kufanya vile, wanaomba mimi wananiombea, tie nguvu Bwana, tutie nguvu, tende nguvu. Basi tumemaliza, nikaondoka, nimefika nyumbani. Nilikuwa jasiri. Na waambia jamani, msiogope, Mungu yupo atatusaidia. Lakini uchungu unanishika nikikumbuka baba sijamuona, basi naenda chooni. Nalia kama Yusufu. Nalia, nalia, nalia. Unajua chooni huwa amwendagi wengi wengi, anaenda mmoja eti. Kwa hiyo hata watu wakija wanajua kuna mtu. Kumbe mwenzangu analia. Nikitoka macho naambia mama, usiogope, Mungu yupo. Bwana asifiwe. Yusufu alifanya hivyo, moyo wa uchungu unamshika, lakini akisikia uchungu kama kulia mbele yao, anatoka anaenda mahali pengine, chumbani analia, alafu ananawa maji, anatoka. Upendo, damu ni nzito kuliko maji. Hata kama ndugu yako humtaki kwa kiasi gani, siku ya kifo utalia. Uongo kweli? Ndio maana wakati mwingine ni vizuri kukuza upendo na kusameheana na kuchukuliana. Mambo ya dunia yanatokea, tunachukuliana. Nimesema kwamba hakuna mtu ambaye kila amekamilika katika kila kitu au perfect katika kila jambo. Wewe una mapungufu kama binadamu, na kwa nini una mapungufu? Yale mapungufu yanayo ndio yanayokudhihirishia wewe tofauti ya Mungu na wewe. Yaani wewe ndio unaonekana kwamba wewe ni binadamu kwa sababu ya hayo mapungufu. Maana umekuwa kila kitu wewe uko sawa. Ukisema nataka kwenda Kibaigwa, uko Kibaigwa. Saa hiyo hiyo. Arusha, saa hiyo uko Arusha. Sasa ungekuwa Mungu tu kabisa moja kwa moja. Mungu ameweka tofauti. Ndio maana wale waliojenga mnara wa Babeli wanajitahidi, wanataka kufanana na Mungu, yaani wafike kuwa wamfikie Mungu. Akasema, ndio shida yenu, ndio shida yenu, haya endeleeni, lete tofali, lete panga, lete nini. Mungu akachanganya lugha, lete panga, analeta papai. Waliotambua kwamba hii papai ndio lugha yao, waliotambua hii kuwa ni jembe ndio lugha yao. Mungu akatawanya lugha duniani. Ndio tukawa hapa kuna Wasukuma, kuna Wahaya, kuna Wangoni, kuna Wamakua, kuna Mungu alisababisha makusudi. Maana Mungu alisema tuwachafulie nini? Lugha. Sema amen. Haya yanaonyesha ubinadamu wako. Wewe haukamiliki, hata umekuwa fundi wa kila kitu. Unajua kitu nimesema asubuhi, maprofesa wao wanaitwa maprofesa. Profesa ni Uongo kweli? Wewe ni profesa lakini hujui vyote. Profesa anajengewa nyumba ya darasa la 7. Hajui kujenga. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nasema uongo kweli? Hey, wako maprofesa hawajui kila kitu. Ni wasomi ndio, lakini hawajui kila kitu. Huwezi ukajua vyote. Wewe ni nani? Mwenye kujua vyote ni Mungu. Mungu yeye anajua kila kitu. Anajua cha kesho, cha kesho kutwa anajua, kitakachotokea mwakani anajua, hata COVID-19 alijua. Hakuna Mungu hafichi na kila kitu, anajua. Yeye ndio Mungu amekamilika katika kila jambo. Na ndio maana kwa sababu hatukamiliki, Mungu akaleta watumishi, wachungaji kama sisi, tukuhubirie ili tuzibe mapengo yanayojitokeza hapa, yanajitokeza hapa, yanajitokeza. Tunaziba, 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 tunaziba. Wengine simenti haikolei, kila ukiziba oh. Tukishaona hivyo tunaita semina, tuzibe mara nyingi nyingi. Ziba, ziba, inataka kurudi, ziba. Bwana asifiwe. Ukiona uzibiki unasema kutana nini? Kutana nini? Rahura wapi? Njoo Rahura. Anakuja hapa anahubiri, anahubiri, anaziba, anaziba, anaziba. Wengine wao wanazibika kabisa, wanazibika. Wanakakaa vizuri vizuri, vizuri vizuri, mwezi, wiki, mwezi, miezi miwili wamekakaa vizuri. Ukifika mwezi wa tatu unaanza kuona wanabomoka tena. Wakishabomoka ibada tunafika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kuja kanisani, na ndio maana mtu anayekuja kanisani mara kwa mara huwezi kushindana naye kwa imani. Yaani katika kumwamini Mungu hautashindana naye, uwezo wake wa kimamlaka hautashindana naye, kwa sababu ana nguvu ya ziada. Yeye kila saa anachapiwa. Chapiwa. Wewe, Noa, leta mlango. Unamsiliba pale, unamsiliba, unamweka vizuri. Ukishamsiliba anakaa sasa, unamsiliba unasema sasa amependeza huyu mshirika huyu. Huyu mshirika amekaa vizuri kweli. Baadaye anakutana na mazima moto. Akishakutana na mazima moto alikuwa na spidi nzuri ya kiroho. Unamwangalia jamani, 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 namtamani anampenda Mungu huyu. Kakutana na mazima moto, mazima moto linamwagia maji ya moto. Basi anaanza kudhoofika tena na kukutika, anaanza si tindikali, na anamwagiwa tindikali. Wewe kwa mzima hujamwagiwa tindikali. Ukishamwagiwa tindikali, unaona mtu anamonyoka. Kwenye ibada nitakuja wiki ijayo. Nitakuja wiki